Kituo cha matangazo cha Clouds TV kimeibuka na tuzo ya Mwangosi, mtangazaji wa kituo cha Channel 10 aliyeuawa na polisi akiwa anatekeleza majukumu yake. Clouds wanapata tuzo hiyo pamoja na shilingi milioni 10 baada ya kuonyesha msimamo wake wa kutorusha vipindi kwa amri ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda.
Wanahabari wa Clouds FM wakiwa katika mazingira yao ya kawaida ya kufanya kazi yao walivamiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akiwa ameambatana na askari wenye silaha na akitaka kuwalazimisha wafanye kazi ambayo hawakutumwa na waajiri wao.
Vitendo vya waandishi wa habari kupigwa, kunyang'anywa vitendea kazi huku wengine wakikamatwa na kuwekwa rumande vinapingwa na wanataaluma hawa kwa maslahi ya taifa.
Kuvunjiwa vifaa au kuswekwa ndani ni matukio ambayo yamekuwa yakitokea kila pembe ya nchi yetu.
Mapambano haya kama nilivyotangulia kusema si ya muda mfupi. Mapambano haya ni ya kudumu, ni ya kudumu mpaka pale watawala wetu watakapotambua kwa dhati na moyo safi. Narudia tena, ni ya kudumu mpaka pale watawala wetu watakapotambua kwa dhati na kwa moyo safi umuhimu wa vyombo vya habari katika jamii yetu.
Au kumuua mwandishi haujibu kitu chochote kati ya hayo matatizo ulionayo wewe. Unaweza kuwa na matatizo ya namna ya kuendesha nchi, matatizo ya namna ya kuendesha biashara yako, matatizo mbalimbali, hata ukiwa na matatizo ya mkeo na mmeo, huwezi kwenda kumuua mwandishi ukadhani kwamba kwa kufanya hivyo utakuwa umemaliza yale matatizo. Haiwezekani.
Tukio la kuuawa kwa mwandishi wa kituo cha Channel 10 Daudi Mwangosi na polisi akiwa anatekeleza majukumu yake ni tukio la kwanza kutokea nchini ambalo lililaaniwa na kila mwanajamii.